NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Unaitwa nani?
Naitwa Karimu Isa.
Karimu Isa.
Yeah.
Okay, unafanya shughuli gani?
Shughuli yangu ndo kama unavyoiona hii hapa ya ule chafu, maisha yanaenda, hiyo tunapambana na changamoto, kale maisha ndo yanaenda, ndo hivyo.
Sawa. Ushawahi pata elimu yoyote kuhusiana na elimu ya utunzaji wa mazingira wakati ukiendesha shughuli zako za biashara zako mbalimbali?
Elimu bado sijapata, elimu hiyo bado sijaipata bado.
Hakuna maafisa mazingira wanaopita kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira?
Hapana, sijawahi kupatikana mtu yoyote kuja kutuulizia kuhusu na mazingira ya hapa.
Huyu hapo unamfahamu?
Oi.
Eh.
Hapa sasa namuona, ndio hivyo namuona.
Hujawahi kumuona hata siku moja? Hujawahi kumuona hata siku moja? Unasema kweli. Wewe una muda gani hapa?
Ana muda mrefu niko hapa. Kama ningekuwa tunapata elimu basi ningekuwa mwazi ningeeleza ukweli.
Nielezee.
Lakini kutokana mpaka sasa hivi hatujapata elimu yote ya mazingira kwamba mazingira yanakuwaje, athari zake, faida zake, bado hatujapata haya elimu hiyo kwa kweli.
Yeye anasema hajapata elimu, lakini wenzake ambao wapo eneo moja wanasema alishapata elimu na wadau wa mazingira hupita mara kwa mara kuwaelimisha. Hapa inamlazimu afisa Dalia kuanza kutoa darasa kama asemavyo Waswahili kuwa elimu haina mwisho.
Tunavyosema mazingira, mazingira ndio kila kitu, si ndio? Mazingira ndio yanayotupa sisi hewa safi, tunapata chakula kutoka kwenye mazingira, tunapata malazi na kila kitu, makazi, si ndio? Sasa kwa sababu mazingira yanatuhudumia sisi, inatakiwa tuwe tunayatunza, si ndio? Kwa hiyo tunafanyaje? Tunayatunza na kulinda. Sisi ndio walinzi wa mazingira, ni sisi ndio watunzaji wa mazingira. Tunaelewana? Sasa wewe tunajua kabisa hapa, wewe hii shughuli yako ndio inayokupa kula, unasomesha watoto, si ndio? Unahudumia ndugu jamaa na marafiki. Lakini unafanya hii shughuli yako pasipo kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utunzaji wa mazingira. Tumepita katika maeneo mbalimbali, tumekuta watu wanafanya huduma za kutengeneza magari, lakini hatujakuta hali kama hii. Hapa kwako pametutishia kidogo, hali sio nzuri. Na kwa ushahidi tu tumefika hapa, majirani wanasema ahojiwe huyo, ahojiwe. Ina maana wanasikia kero kutokana na hiki ambacho nakifanya mahali hapa. Wewe unachokifanya hapo unaona ni sahihi?
Kwa hiyo naweza nikaona sahihi kutokana na endesha na maisha yangu, ila kutokana na elimu ambayo nitakaipata, utaponieleza, nitajua jinsi gani ya kupambana na mazingira na kuyaweka katika mazingira yaliyo bora zaidi.
Sasa tunachokushauri ni kwamba mahali hapa tunaomba upatengeneze. Yaani hivi tunavyozungumza leo tuko na afisa mazingira wa manispaa, si ndio? Shughuli hii isimamishe mpaka upafanyeje? Upatengeneze. Upatengenezeje? Kama unataka kufanya shughuli hii, fanya katika, yani eneo iliyo katika viwango. Weka concrete, kwa sababu shughuli yako wewe unauza oil chafu, si ndio? Na umwagaji wa oil namna hii hauruhusiwi. Tunaelewa? Unaharibu mazingira. Sasa hivi unaweza kusema haina athari. Itanyesha mvua hapa itasomba, haya maji yanaenda mbali. Lakini pia chini kuna viumbe ambao hatuwaoni kwa macho. Hawa viumbe ni muhimu sana katika ulimwengu. Tumeelewa? Wanatusaidia kutengeneza mbolea, kufanya nini? Unaua, wanaitwa microorganism. Viumbe wasioonekana kwa macho. Usiangalie viumbe ambao tunawaona kwa macho namna. Kuna wengine hawaonekani. Tumeelewana? Wewe unaweza kusema namwaga tu hapa chini naenda hapo chini haina maana. Lakini pia hii oil unayoimwaga hapa inapenya. Sawa? Maji mvua ikinyesha, sawa? Oili nyingine inatoka inabebwa na maji inapelekwa kwenye vyanzo mbalimbali vya maji. Lakini oili nyingine inabebwa, maji haya yanashuka chini. Maana maji yana njia mbalimbali za kuingia baharini kwenye vyanzo vya maji. Si ndio? Maji yanaweza kasombwa yakapita kwenye uso wa dunia kama hivi tukaona yanaenda baharini. Lakini maji mengine yanapenya yanaenda chini ya ardhi. Yanapita yanaenda mpaka kwenye mkondo wa maji chini, yanaenda kwenye vyanzo, yanaenda baharini, yanaenda kwenye mito, yanaenda kwenye visima. Tumeelewana? Sasa hii oil inashuka pamoja na yale maji. Na nyingine inasombwa na maji inaenda. Tunaelewana? Sasa wewe madhara huwezi ukayaona hivi kwa haraka. Na wewe unafanya hapo unaweza usiathirike wewe, akaathirika mwingine aliyoko mbali ambaye hana hatia. Tunaelewana? Kwa hiyo cha msingi hapa tunaomba ondoa hivi vitu vyako kwanza. Afisa mazingira yuko hapa wa manispaa, Tunaomba upasafishe, yani paweke katika hali ya usafi. Alafu hii hali ya umwagaji wa oili isionekane tena, kwa sababu inaonekana kabisa ni kero kwa watu wengine, lakini pia unaharibu nini? Mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.